Na udhaifu. Ndio maana hapa mchungaji ametuongoza katika mstari mmoja katika Zaburi ya 23 mstari wa kwanza sema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Why? Kwa sababu Bwana ni Bwana wa utele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, ninatamani tujue jambo hili ili litusaidie tunapoenda kumwomba Mungu, tusimwombe Mungu kama ataishiwa. We must have a mindset. Tunapaswa kuwa yani na ufahamu ambao anasema we must be more fountain than drain. Tunapaswa kuwa na zaidi chemichemi kuliko sehemu inayopokea. Chemichemi haikaukiwi, chemichemi haishiwi. Yeye usiku wa manane ukienda unakuta inatoa maji.
Amen.
Ukienda sijui saa 11 asubuhi inatoa maji. Ukaenda mchana saa 6 inatoa maji. Why? Kwa sababu ina utele. Kuna utele mahali pale. Na sio siku moja, sio siku mbili. Mwaka wa kwanza utaenda unaikuta chemichemi. Na ulizaliwa ulikuta inatoa maji. Utakufa unaondoka inatoa maji. Kwa nini? Kwa sababu kuna utele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, sikatai, it is good kuweka akiba, it is good kujisazia vitu, lakini lazima uwe na ufahamu ya kwamba Mungu wetu hafungwi na mipaka ya uchache. Mungu wetu ni Mungu wa utele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukijua hiki, kuna kitu.